Leo mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa nzuri. Watu wengi wanataka kusikia taarifa za michezo kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote, sababu wewe ni mtu wetu wa damu kabisa, ni mtu wetu wa nguvu, na pia tunakushukuru sana kwa dhati wale wote ambao wananifuatilia kupitia Nteze Media. Na washukuru sana wale wote wanaandika comment zao, wana like na wana share, pia wana subscribe channel yetu Nteze Media, kwa sababu nyie mnafanya kazi bora zaidi kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Nteze Media imekuja na kitu kipya kinaitwa Nje ya Box. Nadhani watu wengi wanakifahamu, na kitu ambacho watu wengi wanataka kukijua kupitia Nje ya Box ya Nteze Media ni ubora na standard ambayo imeiweka katika soka la hapa nchini Tanzania. Nje ya Box leo inamtazama mchezaji muhimu kabisa wa Simba Sports Club na pia kocha Fadlu Davids. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa ameweka alama kubwa kwenye soka la Tanzania. Ukumbuke Simba Sports Club wanahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, lakini pia wanatamani kuwa bora muda wote kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia shirikisho la hapa nchini Tanzania. Kocha Fadlu Davids chini ya benchi lake la ufundi na wachezaji wake wanahitaji kujiboresha zaidi ili kuhakikisha wanakuwa bora muda wote. Simba Sports Club walimwamini kocha Fadlu Davids kutokea timu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco akiwa ni kocha msaidizi. Kocha Fadlu Davids ni raia wa South Africa, yani Afrika Kusini, ameleta kitu tofauti kabisa katika soka la Tanzania. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa ana takwimu nzuri kwenye soka la Tanzania. Mpaka sasa amecheza michezo 16 ya ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, akiwa ameshinda michezo 14, akiwa amepoteza michezo miwili pekee, yani akiwa amefungwa mchezo mmoja na amesare mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union ya pale nchini mkoani Tanga, jijini Tanga, na amefungwa na Young Africans siku ya dabi, siku ambayo mnyama Simba alipoteza bao 1-0 bora kujifunga kwa Kevin Kijili. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa ana takwimu nzuri na pia yupo kileleni wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania ikiwa na pointi 43 nyuma ya Young Africans ukiwa na alama 42. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa anajitahidi na anatamani kuipatia ubingwa Simba Sports, lakini pia anahitaji kutengeneza kikosi kilicho bora zaidi. Mpaka sasa anasema Simba ipo bado kwenye ujenzi na pia bado inajitafuta kufanya timu ya Simba Sports la kuwa bora zaidi kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa kocha Fadlu Davids anasema ndo mwanzo wa kwa asilimia 58 ya kujenga kikosi cha Simba Sports Club. Huyu kocha Fadlu Davids anatamani nini? Anataka kufanya nini kwa kikosi cha Simba? Tusubiri tuone kitu gani ambacho kita happen katika timu ya wazee wa ubaya ubwela mnyama Simba Sports Club. Alifanya maboresho ya kikosi chake na kuondoa wachezaji kadhaa na muhimu kabisa ambao watu wengi waliwaamini na wakaamini Simba Sports Club huenda inge drop na itofanya vizuri kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania. Lakini pia wamepata kocha ambaye ni mzuri, anafanya rotation bora, lakini pia anaamini vijana kupata nafasi zaidi. Kocha Fadlu Davids kikosi cha kwanza mpaka sasa ni Pimpin Kamara, Musa Kamara, Abdulrazak Hamza, Shemalo Mfundo, Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma katikati wakifanya vizuri kabisa, Elie Mpanzu pale juu, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, lakini pale juu anacheza Leonel Ateba. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa ni kocha ambaye ana takwimu nzuri na bora kabisa mpaka sasa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, lakini pia ana uwezo wa kusoma mchezo na kubadilisha matokeo ya mchezo. Kila la heri kwa kocha Fadlu Davids katika timu ya Simba Sports Club. Nteze Media inakuangalia kwa jicho la tatu kupitia Nje Box ya Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media na kwako muda wote. Wewe ni wetu wa damu damu kabisa. Subscribe channel Nteze Media, comment, like na kushare. Sisi ni watu wako wa nguvu, na hii ni Nje ya Box ya Nteze Media.